ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uhusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Hotuba yetu ya leo ni at-tariqu ila al-janna, njia ya kumfikisha mwanadamu peponi. Ijumaa iliyopita au zilizopita tulikumbushana hotuba hii, tukasema njia ya kwanza ya kumfikisha mwanadamu peponi ni al-imanu billahi wal amali salih. Tukasema njia ya pili ni at-taqwa. Tukasema njia ya tatu ni at-tauba. Tukasema ya nne ni al-istiqama ala dinillah. Njia ya tano ni talabul ilm liwajhillah, watu kusoma kwa ajili ya Mungu, sio kusoma ili uvae majoho makubwa makubwa ikawa ndio nia yako, ukatafuta ilmu lakini liwajhillahi, ni njia ya kufikisha peponi. Tukasema njia ya sita ni binaul masajid, Waislamu kuwa na msimamo wa kujenga misikiti. Kwa leo insha Allah tutaisongeza mbele hotuba hii inayotufahamisha zile njia ambazo Muislamu akizifuata ni sababu ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwenda kumtia peponi. Tukasema pepo, neno aljanna katika lugha ya Kiarabu ni albustanu alazim, ni shamba kubwa, yasturu bidakhili, ambalo humstiri mwenye kuingia kwenye shamba hilo, kiingia ndani huonekana. Lakini katika sheria neno aljanna ni darul khulud, ni nyumba ya watu kukaa milele siku ya Kiyama baada ya watu kumaliza hisabu zao. Nyumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia katika Qur'ani akisema, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adni wa ridwanu min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzul adhim. Pepo hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waumini wanaume na waumini wanawake, wakisha kuingia hapo ndani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kutoka tena, wewe ni kuenjoy kwa kila sampuli ya starehe, kama Mtume alivyosema, ndani ya pepo kuna starehe ambazo ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mwanadamu akishakuingia ndani ya pepo atakuwa yeye hataki tena kutoka. Mwanadamu akiingia kwenye pepo hakuna mambo yenye kumchokesha tena. We choka hapa duniani kwa kufanya ibada kwa wingi, lakini ukisha kuingia peponi hakuna kuchoka tena.
Hakuna kutoka tena, wewe ni kula raha tu. Kwa hivyo ndio tukaona ni muhimu kama Waislamu sisi, ni muhimu kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama sisi kwenda kuhimizana kufuata zile njia ambazo itakuwa ni sababu ya sisi kufika peponi. Kwa hivyo njia ya saba ya leo ya kumfikisha mwanadamu peponi ni husnul khuluqi, tabia njema. Ile Mtume aliyosema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa husnul khuluq ukiwa nayo mu'min, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wewe umefuata njia moja kwa moja isiyokuwa na majongo yenye kukufikisha peponi. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja katika sisi ajipambe na tabia njema. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyamah min husnul khuluq, hakuna kitu ambacho, hakuna amali ambayo itakuwa ni nzito zaidi siku ya Kiyama katika mizani ya mja min husnul khuluqi, kuliko tabia njema. Ina maana tabia njema itaifanya amali yako ya kheri, ile mizani yako ya kheri iwe mzito, kule kwa shari kuwe kupesi kuinuliwe. Baada ya hapo uweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja katika sisi ajipambe na tabia njema, amuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume alikuwa na tabia njema mpaka Allah akamsifu katika Qur'an akimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa sisi ni ummati Muhammad, sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tujipambeni na tabia njema, tusibakie tu takwandama takwandama, chuma wangu takwandama, lakini tabia yako mbovu, bado hujakuwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takwandama ya Rasulullah, we mrongo. Niko na wewe ya Rasulullah, we haini mkubwa katika dunia hii. Bado tujipambe na tabia njema, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwallah wa husnul khuluq. Kuna mambo yanamuingiza mwanadamu peponi kwa haraka sana. Mtume akasema jambo la kwanza ni taqwallah, Muislamu kujilazimisha na uchaji Mungu, kwa maana iltizam bi awamirillahi wajtinabu nawahi, kujilazimisha kufanya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujilazimisha kuepuka kila ambalo Mungu amekukataza. Jambo hili la muingiza mwanadamu peponi haraka sana. Jambo la pili, wa husnul khuluqi, tabia njema ya muingiza mwanadamu peponi. Ndio tukasema njia ya saba yenye kumfikisha mwanadamu peponi ni husnul khuluqi, tabia njema. Ndugu zangu Waislamu, sifa hii ya tabia njema kwa mwangalio imepotea sana katika maisha yetu. Ni wachache wenye tabia njema. Wengi utawaona msikitini utasema hawa ni malaika wameteremshwa kutoka mbinguni wamekuja kuswali na sisi. Lakini laiti utatoka hapa msikitini baada ya muda upate zile habari zake alizonazo yeye na wazazi wake, yeye na familia yake, yeye na mke wake na watoto wake, hata utaweka mkono juu ya kichwa sema ah, mwansingizia au kweli? Lakini kweli yeye akiingia hapo atamuona mzuri msikitini, lakini aguse pale nyumbani tu aishabadilika, tabia yake imekuwa mbaya. Na tupo wengi watu wa tabia hii. Kwa tubadilikeni, tuwe na tabia njema msikitini, tuwe na tabia njema barabarani, tuwe na tabia njema masokoni, tuwe na tabia njema majumbani kwetu, kwa wake zetu na wazazi wetu na familia zetu. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, pepo hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waumini, Allah asema mathalul jannati allati u'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar, mfano wa ile pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia wachaji Mungu, inapita chini yake mito. Ukuluha daimun wa dhilluha, matunda yake si ya mosimo. Kuna wakati matunda yake hupatikana pepo hiyo, na wakati mwingine hakuna. Wakati mwingine kuna vivuli vya kujificha jua, kustarehe, hewa nzuri, wakati mwingine hakuna. Allah sema pana, ukuluha daimun wa dhilluha, pepo Allah aliyoandalia waumini wale wachaji Mungu, matunda yake ni ya milele, hayamaliziki. Hivi sasa utakwenda sokoni ukaulizia maembe, utapewa maembe hakuna. Kwa nini? Msimu wake umepita. Na ukipata lile ambalo ukinunua kwa shilingi 10 utauziwa kwa shilingi 50. Nini? Msimu wake ulipita. Hasa ni msimu wa matunda mengine. Lakini peponi Mungu akwambia matunda yake ni daimun, ni ya wakati wote yapo tu, wewe ni kutamani tu, tayari umeletewa ule. Allah asema tilka uqba alladhina taqaw, huo ndio mwisho wa wale watu waliokuwa wakimwogopa Mungu. Mwisho wake ni upi? Mwisho wake ni kumalizikia peponi. Wa uqba alkafirina an-nar, na mwisho wa wale wabaya waliomkufuru Mungu, mwisho wao ni kumalizikia motoni. Hasa chaguo ni lako, kuwa mchaji Mungu, uwe na tabia njema, uwe na imani kamili, mwisho wako ukamalizikie peponi, ukale raha huko ukaenjoy. Au kuwa na kibri, uwe mjeuri hapa, kuanzia kwa Mungu wako mpaka kwa binadamu wenzako, mwisho wako ukamalizikie motoni, maganga na akili. Kwa ndugu zangu Waislamu, njia ya nane yenye kumfikisha mwanadamu peponi ni adhhab ila almasjid wal'uda minhu liadai salawat. Ni mwanadamu katika maisha yake kujitolea kwenda msikitini na kurudi, liadai salati almaktuba, kwa sababu ya kutekeleza swala zake za faradhi alizofaradhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kuchoka. Kisikia adhana alfajiri, watoka na msikitini, ukimaliza unarudi zako nyumbani. Adhana ya dhuhuri ukisikiliza bila ya kuchoka na kwenda msikitini ukirudi. Hii ni njia ya kukufikisha peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada au raha, mwenye kwenda msikitini wakati wa asubuhi au mwenye kwenda msikitini wakati wa jioni, kwa maana katika sala zako unakwenda msikitini ukitekeleza, ukirudi, hufanyi uvivu ukasema hapana, nitaswali nyumbani. Wewe na msikiti ni hatua 10, mmechoka, mke wangu yuko hapa na watoto wangu, taswali jamaa msikitini, sisi hapa nyumbani hapana. Ukasema hapana, nitakwenda msikitini mimi kuswali swala ya jamaa nyuma ya imamu. Basi Mtume asema mtu huyu a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada aw ra. Allah subhanahu wa ta'ala anamwandalia Mwenyezi Mungu mtu huyu katika pepo mashukio mema, makao mema kila wakati anapokwenda na kurudi. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukitaka njia ya kwenda peponi, dumu katika swala zako tano kwenda kuziswali msikitini. Shetani asikudanganye, nafsi yako isikudanganye. Mwambie shetani, nitakwenda msikitini kwa sababu siku ya Kiyama nataka kuingia peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njia nyingine ya kumfikisha mwanadamu peponi ni qira'atu ayatil kursi dubura kulli salati min as-salawati al-maktuba. Mu'min Muislamu Kujilazimisha kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala zake za faradhi, kuanzia swala ya asubuhi mpaka swala ya isha. Ikawa kisha kuswala swala yako ya faradhi, unaleta tasbihi zako, kisha baadaye unasoma Ayatul Kursi. Baada ya hapo unaomba utakalo, kisha ndio kama ni kutoka utoke. Ukiwa na tabia hiyo wewe, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wewe umefuata njia ya kwenda peponi. Je, ni wangapi wanayesoma Ayatul Kursi dubura kulli salati maktuba, baada ya kila swala ya faradhi? Ni wangapi wanaosoma Ayatul Kursi ambao sikubeba gunia la mawe wala hukubeba mzigo wa simiti wala magogo yenye kukutoa jasho na kukuumiza? Dakika 5 haifiki ushasoma Ayatul Kursi. Lakini nafsi ukwambia wachelewa, shetani akwambia kalale kidogo nyumbani, umeamka mapema leo na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa nini? Shetani hataki ufuate njia ya kwenda peponi. Shetani anataka ufuate njia ya kukupeleka motoni. Kwa waumini baada ya swala zao za faradhi, ikiwa watajilazimisha kusoma Ayatul Kursi kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waumini hao huwa wamefuata njia ya kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa Ayatul Kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'hu min dukhuli aljanna illa almaut. Yoyote ambaye atasoma Ayatul Kursi baada ya sala ya faradhi, lam yamna'ahu min dukhuli aljanna, hakuna la kumziwia mtu huyo kuingia peponi illa almaut, isipokuwa ni mauti. Kwa vile hujafa basi hutoingia peponi, lakini ukikata roho ila aljanna, wewe unakwenda peponi kwa kusoma Ayatul Kursi. Hujatoa 200,000, hujatoa 1,000,000, hujabeba mzigo, wewe umesoma tu dakika 2 3 Ayatul Kursi lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema mtu huyu lam yamna'ahu min dukhuli aljanna illa almaut, hakuna lenye kumkataza mtu huyu kuingia peponi isipokuwa ni mauti peke yake. Vile hajafa basi haingii peponi, lakini akifa ila aljanna, mtu huyu anakwenda peponi. Kwa ndugu zangu Waislamu, baada ya swala zetu za faradhi tuweni watulivu, tuweni na umakinifu wa kutekeleza haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili siku ya kiyama jameni tuingie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtume tunayedai kila siku twampenda, twampenda, twampenda. Tusimpende mtume kwa maneno, tumpendeni mtume kwa vitendo. Jambo lingine au njia nyingine ya kumfikisha mwanadamu peponi ni alhajjul mabrur, hija iliyokuwa safi, hija iliyokamilika, hija Allah aliyoikubali. Kwa hiyo utakwenda Maka kuhiji na Mungu hija yako aikubali, basi wewe tukua bishara kwamba wewe ni mtu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Kwa hiyo mtu atakwenda Maka kuhiji na hija yake Mungu aikubali, basi huyo malipo yake ni pepo. Tusikae kununua ploti kwa wingi sana, tununue. Tusikae kujenga majumba ya ghorofa kwa wingi sana, tujenge pia, lakini ploti safi ya milele, nyumba za ghorofa safi na za milele ni za peponi. Dunia yako angalia, lakini kwa kipimo na kiasi, lakini zaidi iangalie akhera yako. Sio dunia usiangalie, la, Mungu amekugundua, kunduka. Mungu amekuwezesha, fanya ya dunia, lakini na ya akhera usiyasahau, kwa sababu ya akhera ndiyo ya milele. Kwa hija, mtu akaenda na Mungu akaikubali hija yake, basi ajue malipo yake ni pepo. Mungu atukubalie hija zetu inshallah. Tusende kwa ajili ya kuonyesha watu na minimo kumbatete. We nenda lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye ambayo Mungu alikwambia uyafanye katika hija yako, na uache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia uyawache kwa faida yako, sio kwa faida ya Mungu. Na Mungu akikubali hija yako, Wewe ila aljanna, malipo yako ni pepo. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine au njia nyingine ya kumfikisha mwanadamu peponi ni salatu 12 rak'a kula yaumin wa laila tatawuan lillahi ta'ala, mtu kuswali raka 12 za sunna usiku na mchana, kuanzia kuamka kwako mpaka kulala kwako, ukajilazimisha kuswali rakaa 12 za sunna. Mtume akwambia wewe umefuata njia ya kwenda peponi. Sisi leo kaa pale nje msikitini, kukaadhiniwa, ukapiga stori, kisha ukaangalia saa na mwenzako akakukumbusha tuingie, bado kakaa nje, twende, bado. Ukiingia kutawadha, ukija hapa imamu na raka moja ndio amerukuu, nao urukuu, ulikuwa pale nje. Nani huyu? Rafiki yako kwanza, shetani. Wa pili ni nafsi yako, inna nasa la amaratun bisu. Shetani nafsi yakwambia kaa pale nje, usende kutawadha, ukaswali tahiyatul masjid, ukaswali kablia, we ngojea tu, hakuna wasiwasi. Fika pale ikiwa mama amerukuu, madamu hajaitadili, wewe ukimpata katika kurukuu ile rakaa wewe pia umepata. Sasa una shida gani? Jamaa shapata, lakini kumbe maskini wapata hasara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali rakaa 12 za sunna mchana na usiku, huyo amefuata njia ya kwenda peponi. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla fi yawmin wa laila 12 rak'a buniya lahu baitun fil janna, mwenye kuswali mchana na usiku rakaa 12, bunia lahu, hujengewa yeye. Nani anayejengea? Allah subhanahu wa ta'ala. Hujengewa nini? Baitun, nyumba. Nyumba hiyo hujengewa wapi? Fil janna, peponi. Wata za faradhi, za sunna. Angalia Mungu anavyotupenda sisi. Allah hataki sisi tuingie motoni, lakini tuna lazima sisi tuingie motoni. Tutayazungumza baada ya magharibi hayo inshallah, vile Mtume anavyofanya bidii sisi tusiingie motoni na sisi tunavyofanya bidii kuingia motoni. Je, ni rakaa zipi hizi? Hadithi iliyopokelewa vile vile na Aisha radhiallahu anha, arbaa kabla dhuhuri, Muislamu ambaye ataswali raka 4 kabla ya swala ya dhuhuri, wa rak'atain ba'da dhuhuri, na raka 2 baada ya dhuhuri, hizo ni raka 6. Wa rak'atain ba'da al-maghribi, na raka 2 baada ya sala magharibi, hizo ni raka 8. Wa rak'atain ba'da al-ishai, na raka 2 baada ya sala isha, ni 10 hizo. Wa rak'atain qabla al-fajri, na raka 2 kabla ya sala al-fajiri, raka 12. Ukidumu na raka hizi 12 wewe, raka 4 kabla ya dhuhuri, raka 2 baada ya dhuhuri, raka 2 baada al-maghrib, raka 2 baada al-isha, na raka 2 kabla al-fajri, Mtume akwambia wewe Mungu anakujengea nyumba peponi. Ndugu zangu Waislamu, Mungu atupende vipi tena sisi? Lakini hatupendeki.
Tumwambia Mungu lazima sisi tuingie motoni, hatutaki. Vitendo si lazima uambie Rabi sitaki, lakini vitendo vyako vaonyesha kwamba wataka au hutaki. Hatuangalie tunaposwali sisi misikitini, swala zetu za faradhi, baada ya imamu kutoa salamu, angalia balaa milangoni, Waislamu wanaopigana kubu kukimbia kutoka. Lakini leo tutaambiwa mwenye kuja mapema kwenye semina ya uvuvi atakaandikisha mtu wa kwanza atapata zaidi kuliko yule atajiandikisha mtu wa 10. Angalia mlolongo dunia, pesa pata 10,000 ni masaa 10 umemaliza 10,000, lakini ya akhera twayapatia uvivu, twayaweka nyuma nyuma nyuma. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuiangalieni sana akhera kuliko kuiangalia dunia. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine au njia nyingine ya kumfikisha mwanadamu peponi, ifsha'u salam. Waislamu kuwa na tabia ya kupeana salamu kwa wingi, kueneza salamu kila kuna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, umefanya kazi gani? Mbele assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akwambia wewe ukiwa na tabia hiyo ya kuwapishia wenzako salamu, wewe umefuata njia ya kwenda peponi. Ndio Mtume hatutaki sisi kaida mambo jamaa kwambia poa na cha kupoa, ukaenda hoteli kupewa chai baridi uregesha wewe, hutaki chai ya kupoa. Ukigia supu ikija baridi regesha, unaenda kaipashe moto. Lakini ile la kwenda peponi utakalipoe, utaki liwe moto moto. Wengine chao sio chetu, wataliani nani kadhalika. Jamani, huu mtume twampenda mahaba gani sisi? Haya mahaba Banudhera, mahaba ya kujiangamiza. Tusimpendeni mtume mahaba Banudhera, tumpendeni mtume mahaba ya kweli yenye kutufikisha peponi, tuwe peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli wampenda mtume, wewe wapishie wenzako salamu kwa wingi sana kila wakati, wala usichoke. Hii ndio kazi mtume aliyotuachia. Hizi ndizo amali njema rahisi za sisi kuzifanya. Sisi hatutaki leo, ni mambo, ni poa, ni chao, yeye sijui, na mikono hatupeani siku hizi, ni ngumi. Subhanallah, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sisi tuangalia wanaswara na mayahudi tu basi, hatutaki kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mayahudi na wanaswara. Kwa hiyo ifshau salam, watu kueneza salamu, kupeana salamu kwa wingi ni njia ya kwenda peponi. Wa it'amu ta'am, kulisha chakula, kumlisha ambaye anahitaji kulishwa. Na wapo masikini hawajiwezi, kuna mafukara, kuna mayatima, kuna armala, wanawake walioachwa na waume zao, kuna wanawake waliofiliwa na waume zao, hali tabani. Saa 8 ushaweka oda ya jaba, wengine saa 5, wengine leo hii wakimaliza la leo kumaliza huweka oda la kesho gomba. Subhanallah, jirani yako yuachapika maji pale, hana chochote, huwezi kunyoshea mkono kumpa, unakwenda kununua manyasi wachafuna. Ukikaa na mwenzako asikia harufu mbaya, we umo tu. Subhanallah, na sigara juu. Mmoja alikwenda Buntwani kule akakaa, subhanallah, na mwenzake ubavuni, kila baada ya dakika kuhesabu tu kwa shilingi 10 akitupa kwenye maji pale Buntwani. Baada ya dakika akatukua 10 nyingine akatupa, baadaye akatupa, kwa ikafika kama shilingi 50, tupa kwenye maji. Akamwambia wewe vipi? Oh, ni wazimu, akili yako ifanye kazi wewe.
Kwa nini? Watu tafuta pesa, wewe wasimama kwenye maji tu, mbona mwaga 10 tena 10 nyingine mpaka zifika sijui 4 kani 5. Wewe una wazimu, una akili kweli? Akamwambia, nakuuliza swali, wewe unayo akili? Kwa nini? Akamwambia, hizo sigara uvutazo pakiti moja shilingi ngapi? Na kwa siku wavuta pakiti ngapi? Akaanza kujisaidia, basi kwa mimi na wazimu, wewe pia una wazimu. Wachukua pesa ukanunua moshi ukavuta ukitupa, ukavusha ukiwasha ukizima, basi. Lakini ndio kule tuambiwa yonda yule nyani haoni lake, tasema hivyo, huona la mwenzake. Nyani akiwa amekaa hapa, mwenzake mpita kwa mbele humcheka, lakini kuliko maumbile ya yule aliyechekwa ndio maumbile yake yeye mwenyewe, lakini haoni lake, huona la mwenzake. Kwa ndugu zangu Waislamu, it'amu ta'am, kulisha chakula Waislamu, kuwalisha wale wenye kuhitajia kulishwa ni njia ya kwenda peponi. Silatul arham, watu kuunga vizazi vao. Tusikateni vizazi vyetu kwa sababu ndogo ndogo. Leo kuna ndugu baba mmoja mama mmoja hapishiani salamu, mtu na dadake hawajuani, mtu na shangazi yake hawajuani, wamekatana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama, ithnan la yanzuru Allahu ilayhima yawm alqiyama qati'ur rahim. Mtume akaja mtu wa kwanza mwenye kukata kizazi. Kwa mtu akiwa aishi Muislamu mu'min aishi kwa tabia hii ya kuunga kizazi chake. Ukiwa na sifa ya kuunga kizazi chako kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umefuata njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo tuungeni vizazi vyetu inshallah. Wassalatu billayl, pia kuswali swala za usiku, salatu tahajjudi. Tuswali swala za usiku jamani, ni njia ya kutufikisha sisi peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, pishianeni salamu, zienezeni salamu kila wakati, kila moja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afshu salam wa at'imu at'am, tumesema lisheni chakula, wasaidieni wale ambao kwamba hawana. Wasallu billaili, na muswali usiku, wannasu niyam, na watu wamelala. Ya Rasulullah, tukiyafanya haya, tumesema tadkhulul jannata bisalami, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Tukifanya nini ya Rasulullah? Tukipishiana salamu, tukilisha chakula, tukiunga kizazi, tukiswali swala za usiku. Tadkhulul jannata bisalam. Tumesema mtaingia peponi kwa amani kabisa bila matatizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni njia ambazo tumewekewa na dini yetu ya Kiislamu, tumewekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili tukizifuata tuweze kuingia peponi, tuwe pamoja na yeye siku ya Kiyama. Mwisho, kafalatul yatim, mtu ambaye atakuwa na tabia ya kumlelea yatima, ya kumsimamia yatima, huyo amefuata njia ya kwenda peponi, atakuwa peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ana wakafilul yatimi fil janna hakadha wa qala bi asbu'ihi as-sababa wal wusta. Mtume asema mimi Mtume Muhammad na yule mwenye kumsimamia yatima, mimi Mtume Muhammad na yule mwenye kumlelea yatima peponi tutakuwa ni kama hizi vidole viwili. Kwa njia tayari ya peponi kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Mungu amekuwezesha, kuna yatima, awe ni familia yako awe si katika familia yako, lakini madamu ni yatima anahitaji usaidizi, ukimsimamia lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume akwambia wewe na yeye peponi mtakuwa kahataini, ni kama hizi vidole viwili. Wale kwa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukimalizia ya mwisho kwa leo, iyadatul marid au ziyaratu akhin fillah, watu kuwa na tabia ya kwenda kuwatembelea wagonjwa. Ikiwa una tabia ya kwenda kumtembelea mgonjwa, awe ndugu yako Asiwe ni ndugu yako, lakini madamu ni Muislamu mwenzako, umesikia ni mgonjwa, ukatoka nyumbani kwako kwa nia, nenda mtembelea ndugu yangu Muislamu ni mgonjwa. Au ukatoka nyumbani kwako, ndamtembelea ndugu yangu si mgonjwa, lakini ndamjulia hali, kuanzia asubuhi sijamuona, kuanzia jana sijamuona, wata nde nikamjulie hali yake, nimjulie uko vipi, uko vipi, uko vipi. Mtume akwambia ukiwa na tabia hii ya kwenda kuwazuru wagonjwa, kuwazuru ndugu zako fillahi, kwa ajili ya Mungu, wewe umefuata njia ya kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man aada maridha au zara akhan lahu fillahi nadahu munadi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Neema hiyo. Leo babako wiki hujamuona na hata hujali kabisa kwamba kuna kiumbe na baba amenizaa mimi nina wiki sijamuona, ukafanya hamu kwenda kumjulia hali, hata simu pengine humpigii yeye, akupigie wewe. Mamako hali kadhalika, na wengine wamfikia mahala mamake ampigia simu akaangalia, ah, mama naye bwana masimu kila wakati. Mamako subhanallah, kisha wataka pepo. Babako kisha wataka pepo. Subhanallah. Turejeeni nyuma, tufuate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpende Mtume mahaba ya kweli. Na kumpenda Mtume si kupiga kelele na kupenda na kupenda. Kumpenda Mtume jameni, tufuateni mwenendo wake. Kumpenda Mtume tufuateni tabia zake na sifa zake alizokuwa nazo, kwa sisi twampenda hata kama humwambii mtu. Kwa hivyo kutembelea wagonjwa, kumzuru ndugu yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa wewe unajijengea nyumba peponi, unajiwekea makao peponi. Malaika huwa akikwambia umetengea hatua zako hizo utakwenda kuwatembelea wagonjwa, ni hatua njema, hatua ambazo zitakusababishia wewe siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala akuweke mahala pazuri peponi pamoja na waja wema. Kwa ndugu zangu Waislamu, njia hizi ambazo tumekumbushana, kila mmoja azitie akilini, hazikutoi jasho, ni mambo rahisi rahisi kuyafanya. Ni shetani akikwambia usifanye, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, nitakwenda kumtembelea mgonjwa. Usende kumtembelea ndugu yako, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuanzia asubuhi sijamuona kakangu, nenda mtembelea, na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo haya mambo yote mazuri tuliwekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja ajilazimishe kuyashika, kwa sababu kila mmoja kumwambia Mungu, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. E Mungu, twakuomba pepo na tutajilinda kwako na nini? Na moto. Hasa isiwe kwa maneno, iwe kwa vitendo. Na vitendo za kutufikisha peponi si kubeba mizigo, ni vitendo rahisi kabisa, ni maamuzi yako tu. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika waja wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili siku ya Kiyama tuwe peponi na yeye. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu as-sami'ul alim wa huwa al-barrul karim fastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im. Allahumma arda 'anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum wad'uuhu yastajibu lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.